Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi albari, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa ni wenye kuimaliza Ramadhani kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa siku ya leo tutakuwa na wakafat na miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinazungumzia fadhila ya haya masiku 10. Aisha radhiallahu anha apokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim na Tirmidhi wa ghairuhuma min ashabi sunan. Nasema Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Maana alhadith, Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akijitahidi, na al-ijtihad kwa mujibu wa qaul ulama fi hadha alhadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi kufanya alkhairat alibadat, ikiwa ni ibadat za faraid na vile vile zile as-sunan. Na kujitahidi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya masiku 10 ilikuwa ni tofauti na masiku mengine, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Kujitahidi kwake ilikuwa kuna tofautiana na masiku mengineyo. Kwa hii lafdhi ya hadithi, mwisho wa hadithi, ma la yajtahidu fi ghairi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ikhtisar ni kwamba miezi yote, siku zote alikuwa katika taa, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ilikuwa ikishaingia Ramadhani ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahid kama ilivyokuja katika baadhi ya alfadh. Na kadra Ramadhani inavyoenda kuisha, Mtume alikuwa akifanya juhud, kujitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akifanya anwa al-ibadat ili kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha alhadith, katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi zaidi katika ile kumi la mwisho kufanya alkhairat. Na mima yubayin dhalika akthar ni hadithi vile vile iliyopokelewa na Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Asema Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layla wa iqadha ahla wajadda wa shadda al-mizar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubainisha ile ijtihad ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masail ya ibadat, ilikuwa ikiingia ile kumi la mwisho, yani ikiingia Ramadhani ya 21 na kuendelea, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo la kwanza, sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujitahidi kwake, ahya laila, alikuwa akikesha usiku kufanya al-ibadat, akisali sala tarawih, tahajjud, qira'atul Qur'an, adhkar, dua. Hii ni katika sifa miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasa katika hili kumi la mwisho. Hii ni sifa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi ashur al-awakhir. Sifa yake ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha Aisha radhiallahu anha kusema wa aqadha ahla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamsha watu wake. Kwa hiyo jambo la ibada alikuwa hakifanyi peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa akiamsha watu wake ili na wao wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya masiku ni masiku ambayo ndani yake kuko na Lailatul Qadr, na yao wenyewe kama masiku yako na fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajadda wa shadda al-mizar. Sifa ya tatu fi hadha alhadith akibainisha Aisha umm almu'minin radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'tazil an-nisa. Mtume alijaliwa kuwa alhamdulillah alikuwa na wake, lakini ilikuwa ikifika katika hili kumi la mwisho, kama anavyosema ulama, alikuwa akifanya itizal, yani alikuwa akiwatenga, si kwamba anawapatia talaka, la, au kuadhibu, la, lakini kuonesha ubora na sharaf ambayo kwamba ipo katika haya masiku, na al-abd yanbaghi lahu, ili ni mwenye kutafuta ile Lailatul Qadr na kutumia haya masiku kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitendo cha ndoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa kauli za ulama alikuwa akikitenga. Kwa hiyo alikuwa akitenga wake zake kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa kuigwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa hali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam bil ikhtisar katika Ramadhani na hasa hasa katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuongezea min al-amal ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya katika hili kumi la mwisho ni jambo la itikaf. Na hili Aisha radhiallahu anha pia amepokea hadithi kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takif fi ashr al-awakhir, Mtume alikuwa akifanya itikaf katika kumi la mwisho. Na kugusia kidogo hili jambo la itikaf, al-asl mtu ni afanye itikaf yani kumi lote la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho kuanzia Ramadhani 21 na mpaka kuisha kwa Ramadhani. Lakini ikiwa mtu hataweza, basi mtu ataikania ule wakati amepata, ima ni siku mbili, siku tatu, hata kama ni masaa ya kuhesabu, lakini anaikania kwamba mimi nitakuwa na mulazama na kuwa na masjid na nifanye nisome Qur'an, nifanye alkhairat, adhkar na ghairuha min as-sunan. Kwa hiyo hii katika ibadat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikurubisha nazo katika masiku 10 haya ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfik, na Allah Azza wa Jalla katika kila hatua tunachukua Allah Azza wa Jalla atutakabalie. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.